Achilia ndimi zako hewani sasa. Imashatekepa indurikapa herimakapa indakapa mashatata imakepa mashanduri makepa imakapa. Anza kutembea imakapa ngirimakapa, tembea kwenye kata yako sasa. Imashata kapa indakapa mashana indakapa ya terimakepa imashata kapa indarabuzaika herimakapa yandakapa mashata imakapa terimakapa. Shambulia imakapa misingi yote ya uovu imakapa moto kwa jina la Yesu. Imashata takepo imakapa baraba indakapa imashata tata imakapa mashana kwenye kata yako imashata kapa imakapa mashaba indakapa mashata imakapa kata Kigamboni nashambulia kwa jina la Yesu Kristo, nashambulia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kapa mashata reke aya shata kapa indaramasoto indakapa mashata indakapa indakata kepa ikarata kapa masoto kepa indakapa kapa shambulia leo, anga ninasikia ngurumo, hilo anga, hilo anga. Iliyosimamishwa na wazee wa mji huo, wazee wa kata hiyo wakasimamisha. Hebu sema kwa jina la nashambulia leo, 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 shambulia, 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 shambulia.
Shambulia, shambulia. Hiyo misingi kwa jina la Yesu. Rakapa, satekepa, eba satakapa, ekoria baseka, eba satamashada, yandakapa, erakapa, satekepa, ekorabakapa, ng'oa, ng'oa, hebu ng'oa sasa, hebu ng'oa sasa. Hiyo misingi ng'oa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kamata hiyo misingi, tikisa hiyo misingi, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Shatakapa, juu ya anga, hebu ng'oa hiyo, hebu ng'oa hiyo, juu ya ardhi, hebu ng'oa hiyo, kwa jina la Yesu. Eba sataya, erakapa, yateketeke, eba satatata, ratakapa, erakapa, rakapa sota, eba sataya, satekepa, ekorababa, yandakapa, erabasotokota. Hebu shambulia hiyo misingi ya uongo imejengwa nao, hiyo misingi ya uongo imesimamishwa nao. Hebu shambulia, shusha, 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 shusha misingi yao, shusha misingi yao. Imeandikwa tena Bwana watampiga kwake, pokea miguuni katika jina la Yesu. Naachilia radi ya Bwana, naachilia radi. Rakapa, eba satatata, yandaba, eba sataba, ekarababa, yatereba, yandaba, eba sataba, eba sataba, eba sataba, yandaba, yatakata. Shambulia, shambulia kwa jina la Yesu. Hiyo misingi yake, misingi ya uongo ilisimamishwa kwa damu, na tumia damu ya mwanakondoo. Akasema ya kwamba kwa kupigwa kwake yote yamekwisha. Hebu shambulia sasa misingi yoyote iliyosimamishwa kupitia damu, damu za wanyama, damu za binadamu, baba zote. Hebu sema Wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, nao walioshika wanawashika sana, nao wanakataa kuachilia. Lakini Bwana, Bwana wa vita, Bwana ndiye jina lake, atawaokoa kwa mkono ulio hodari. Leo napeleka wokovu. Napeleka, napeleka, navuta misingi ya uongo, naichimua, hebu chimua, hebu chimua, hebu chimua. Naona makatapila hapa katika ulimwengu wa roho, naona makatapila hapa, naona magreda hapa katika ulimwengu wa roho, yanafanya fujo, yanafanya fujo, yanachimbua, yanachimbua, Omba neema amenipa.
Nikisema sasa ni saa, unasema ya ufufuo na uzima Kigamboni. Umenielewa eh? Na sasa ni saa wapi? Hebu keti sasa. Hebu keti sasa. Saa yetu inaenda vizuri. Jipigie makofi kwa sababu umewahi leo. Makofi mengi sana kwa sababu umewahi leo. Na wewe ambaye hujawahi, jipigie makofi tu hivyo hivyo. Usijali, jipigie makofi tu. Maanake wengi wamewahi, wachache ndio wamechelewa. Amen. Tupigie makofi wote mengi sana kwa sababu kazi inaenda vizuri. Pigie makofi mtumishi aliyetuongoza. Bado. Haya, twende, mimi nakusubiri. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 6. Nataka leo ukielewa hiki ninachokufundisha leo, unabadilika kabisa. Hautang'ang'ana tena na mila za kwenu. Unajua kwetu sisi, kwenu wewe unapajua. Kwenu kuna barabara za dhahabu, sio barabara za mashimo. Hapo umekuja kutenda kazi ya ufalme wa Bwana. Ukimaliza unakwenda kule. Barabara hazina mashimo shehe. Hazina mashimo shehe wangu. Barabara zimejengwa kwa dhahabu, barabara zinameremeta, barabara zinang'aa, hakuna madongo yale. Sema mimi ni mtu wa mbinguni, nilikuja duniani kufanya kazi ya Baba.
Mimi ni mtu wa mbinguni. Nilikuja duniani kufanya kazi ya Baba.
Kuna mtu ameelewa?
Amen.
Sema tena, mimi ni mtu wa mbinguni, nilikuja duniani kufanya kazi ya Baba.
Mimi ni mtu wa mbinguni. Nilikuja duniani kufanya kazi ya Baba.
Hayo mengine unayohangaika nayo ni ya baadaye.
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Yohana 1:6 Biblia inasema,
Palitokea
sema palitokea mtu.
mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Mungu.
Ametumwa kutoka kwa Mungu.
Jina lake Yohana.
Jina lake?
Yohana.
Sema palitokea mtu
Palitokea mtu
ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
ametumwa kutoka kwa Mungu. Jina lake Yohana.
Alikuwa nani? Mtu. Na wewe ni mtu.
Amen.
Na wewe ni mtu.
Amen.
Alikuwa na jina. Kweli si kweli?
Kweli.
Jina lake?
Yohana.
Ila ametumwa kutoka, ana baba yake anaitwa nani?
Mungu.
Zakaria. Baba yake anaitwa nani?
Zakaria.
Zakaria. Mama yake anaitwa nani?
Elizabeth.
Lakini ametumwa na nani?
Na Mungu.
Ana baba yake, ana mama yake, lakini ametumwa na nani?
Zakaria. Elizabeth. Na Mungu.
Sinaona baba, sinaona mama.
Amen. Amina.
Nini kinakushangaza sasa kwamba hujatumwa na Mungu? Kipande cha pili kilitoka mbinguni, kitarudi wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kile kipande cha pili hakionekani. Kile kipande cha pili wanakiita katika Kiingereza unlimited. Yaani huwezi ukakipima uzito, huwezi ukapima ujazo wake, unlimited. Sasa vita yetu si katika mwili. Naamini unanielewa.
Amen.
Vita yetu si katika mwili, bali katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Alitufundisha juzi na jana. Sawa sawa.
Amen. Amen.
Sasa mwili una umuhimu wake kwa ajili ya wewe kwenda kesho, lakini yule wa mbinguni ana umuhimu wake kwenda leo.
Amina.
Sawa sawa, eh?
Amen.
Kwa hiyo sasa nachotaka uelewe na udake na ushike, wewe sio mwili, wewe sio mwili, ila unakaa ndani ya mwili.
Amen.
Wewe sio mwili, ila unakaa ndani ya mwili.
Ya mwili.
Na kwa hiyo unaweza ukatoka kwenye mwili na baadaye ukarudi. Unaweza ukatoka kwenye mwili na baadaye ukarudi. Usiporudi ndio anasema amekufa. Pale Unapoota uko feri, unaomba, unaombea lango la feri, chumbani lile dongo limelala, ila wewe uko feri. Unanielewa?
Amen.
Kuna wawili wanielewa huku. Kumbe unaweza ukatoka kwenye dongo ukaenda kufanya kazi ya ufawi ama kimwili ama kiuchumi au kwa magonjwa. Ndivyo imempasa kuuawa kwa kuliwa na moto, kwa kuliwa na moto, kwa kuliwa na moto, katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Rapaka shatapa shatara masata re masatapa. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Yoyote atakayesimama mbele zako ili kukuzuia, yoyote atakayetaka kukudhuru, ndivyo imempasa kuuawa. Maana moto utatoka kinywani mwangu, maana moto utatoka kinywani mwako, utamla. Anza sasa kuomba, anza sasa kuomba, anza sasa kuomba, anza sasa kuomba. Una dakika 5, una dakika 5. Sema yeyote, awe jini, awe joka, yoyote, yoyote yule, yoyote yule, yoyote yule. Anza sasa kuomba sasa.
Natangaza leo, natangaza leo, yote yule, yote yule, awe ni jini, awe mchawi, awe nani, atakayesimama, atakayesimama kutaka kunizuia mimi kutembea kwenye mji wa Kibidi, mimi kutembea kwenye mji wa Somangila, mimi kutembea kwenye tembea, natangaza leo, moto, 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 utoke kinywani mwangu, utoke kinywani mwangu, umutakule yeye. Tangaza, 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 yeyote yule, awe ni mchawi aliyejipanga kwenye mji ule wa Mji Mwema, yoyote yule aliyesimama Kigamboni, kata Kigamboni, nazunguka leo, nazunguka.
Uamini, uelewe, hauzuiliki. Kinywani mwako unatoka moto, sio wa kutoka mbinguni, ndani yako wewe. Usiseme naita moto, wewe sema ndani ya kinywa chako unatoka moto. Uelewe alafu uamini, itakuwa vile vile. Wanaume changamkeni, wanaume changamkeni, yatakuwa vile vile. Unanielewa eh? Yoyote atakayetaka kukudhuru wewe kwa kutumia silaha yoyote, ndivyo imempasa kuuawa. Na sisi Baba ametufundisha vizuri, hatuna ugomvi na mtu. Sisi ni wapole kama hua, ila tuchokoze sasa. Tukianza hatumalizi. Sawa sawa. So keti tumalize sasa. Keti tumalize sasa. Ni kwamba programu yetu imetiwa uhai upya, na nimshukuru yule Mr. Kamera ametuma clip ile ya siku ya kwanza kwenye maombi kwenye grupu la Kigamboni kwa Yesu. Naomba kila mmoja a like a comment pale. Kazi ni ya kwetu sote. Kuna wazee waliamini Mungu ni wa kwao, kumbe Mungu ni watu wote. Ehe, sasa wakiona kumbe jamaa wanaendelea. Alafu wanauliza wanaendelea kanisa gani? Sisi hatujui kanisa gani. Hatutaki kuelewa hilo jambo. Tunajua tu kazi ya Bwana. Kwa hiyo kila mwenye smartphone aende pale a like a comment. Sema kitu pale. Sasa uko tayari kwenda kwenye kata. Uko tayari kwenda kwenye kata. Yeyote atakayetaka kukuzuia, silaha ni moja tu. Usiseme na mfyeka, fanya hivi. Umeelewa? Hiyo inakula, ni moto unatafuna. Yoyote atakayetaka kukudhuru kwa silaha yoyote, imempasa kuuawa. Kwa hiyo tunatangaza katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, wachawi, wachuma ulete, wa magonjwa, wa kufunga makanisa, kuzuia watu wasiokoke, kufunga misukule, tuacheni tufanye kazi ya baba yetu. Tuacheni tufanye kazi ya baba yetu. Wewe ukiingia mbele yetu, moto. Amen. Ukiingia kwenye 18, moto. Amen. Hata yule mdogo kabisa ana moto. The youngest. Imani tu, amini na itakuwa hivyo hivyo kama ulivyoamini. Majeshi majeshi. Sasa kabla sijakabidhi mic, naomba nimalize yale ya kwangu yote. Jana niliwaambia mimi wa mkali kidogo, japo sasa naanza kuzeeka, ukali ndio umeisha. Unaanza kuzeeka, ukali umeanza kuisha. Lakini nataka watu wako serious na kazi. Sitakaji watu wa ovyo ovyo, yani watu kama wapo kama hawapo. Naweza kukupiga ngwara mpaka ukashangaa. Askofu anapigaga ngwara, ndio anapigaga. So muda ule tutakaokubaliana lazima uwepo. Nasema nini? Lazima uwepo. Maelekezo ni haya. Saa ya maombi Kigamboni nzima itakuwa saa 4 kamili. Kila kundi liwe na saa. Ikifika saa 4 kamili anza kuomba. Umeelewa? Sasa mnaondoka saa ngapi? Mtakubaliana kwenye grupu lenu Hapa hapa kata ya Kigamboni na mnaishi hapa hapa, rahisi. Ila mkubaliane point ya kukutana ni wapi. Tunakutana labda sijui wapi, mtajua. Ila sio hapa kanisani. Hapo ni ya mtaani, sio ya kanisani. Kwa mkubaliane sehemu gani mnakutana. Saa 4 kamili tunaanza kuomba. Tumeshauriana watumishi wa Mungu kwamba wanaoenda mbali ni kata ya Pemba Mnazi na Kimbiji. Sawa sawa eh? Na wanaokwenda Pemba Mnazi na Kimbiji tutawapa gari. Kwa wataenda na gari. Sawa sawa eh? Kwa hiyo wanakwenda wanawashusha Kimbiji, alafu wanaendelea sasa wale wa Pemba Mnazi. Wanafika Pemba Mnazi wanafanya kazi iliyowapeleka kuomba. Wakimaliza wanarudi, wanawapitia wale wa Kimbiji, wanarudi pamoja. Umeelewa eh? So maombi yatakuwa masaa matatu kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Mkitoka kule yamebakia mavumbi tu. Saa ngapi? Mpaka saa ngapi? Usiombe saa 7 dakika 1. Kika saa 7 acha. Ondoka. Sawa sawa eh? Muhimu sana msikize maelekezo na mzingatie. Kwa hiyo wale wa Kimbiji
Vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.